Hola.
Za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF msimu wa 2021 2022 zinafanyika Julai 7 mwaka huu ambapo ni leo katika ukumbi wa Rotana Hoteli jijini Dar es Salaam. Tuzo za TFF zimegawanyika katika makundi mbalimbali zikiwemo tuzo za kikanuni za mashindano, tuzo binafsi za wachezaji na waamuzi, tuzo za heshima na tuzo za kutawala zikihusisha wasimamizi wa mpira wa miguu na wadau wengine waliotoa mchango wao kwa michezo huu. Ukiachana na tuzo za kawaida zinazohusiana na mashindano kwa maana ya ubingwa, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wa nne, kutakuwa na tuzo binafsi 57 zikiwemo zile zinazotolewa kwa mtu zaidi ya mmoja, mfano seti bora ya waamuzi, kikosi bora cha ligi kuu ya wanawake na kikosi bora cha ligi kuu ya NBC. Pia kwa mara ya kwanza msimu huu katika sherehe za tuzo za TFF kutakuwa na tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Championship na pia mchezaji bora wa ligi First League. Miaka ya nyuma wachezaji hao walikuwa wanatuzwa mara baada ya mashindano husika kumalizika. Mchanganuo wa tuzo za TFF ni kama ifuatavyo. Sasa hapa tutakwenda kutizama kila timu na kila kipengele. Namba 1, mshindi wa pili wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambaye ni Coastal Union baada ya kufungwa na Yanga katika mikwaju ya penalty. Mbili, bingwa wa kombe la shirikisho la Azam FC, Azam Sports Federation Cup ambaye ni Dar es Salaam Young Africa. Mshindi wa tatu wa ligi ya wanawake ambaye ni Yanga Princess tayari amekuwa bingwa. Namba 4 ni mshindi wa pili ligi kuu ya wanawake ambaye ni Fountain Gate Princess. Namba 5, kipengele hiki ni bingwa ligi kuu ya wanawake ambaye ni Simba Queen. Mshindi wa nne ligi kuu ya NBC ambaye ni Geita Gold Mine FC. Mshindi wa tatu ligi kuu ya NBC ambaye ni Azam FC. Namba kipengele cha 8 ni mshindi wa ligi kuu ya NBC ambaye ni Simba. Mshindi wa pili huyo. Kipengele namba 9 ni bingwa wa ligi kuu ya NBC ambaye ni Dar es Salaam Young Africa. Namba 10 mfungaji bora kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambapo huyu ni Abdul Selemani Sopu ambaye amewika sana katika ule mchezo dhidi ya Coast na Yanga ambapo wamesajiliwa rasmi na klabu ya Azam ambaye ana magoli jumla ya 9. Kipengele 11, mfungaji bora ligi kuu ya wanawake ambaye ni Asha Jafari kutoka Simba na goli 27. Mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC ambaye ni George Mpole, yeye ana magoli 17. Timu yenye nizamu ligi kuu ya wanawake hapa sasa kuna A, kuna Yanga Princess, kuna JKT, kuna Alliance Girls ambao hawa sasa kuna mmoja ndio ataibuka mshindi wa nizamu katika wanawake. Kipengele kingine ni timu ya nizamu ya ligi kuu ya NBC ambapo kuna Tanzania Prisons B, Young Africa, namba C ni Simba Sport Club. Meneja bora wa msimu, meneja bora hii ni meneja bora wa uwanja NBC ambaye huyu kuna A kuna Sikitu Kilakala uwanja wa Azam Complex, namba B ni Mwaluke Modestus uwanja wa Sokoine mpya, Godfrey Komba uwanja wa Namungo. Kipengele kingine hapa ni kamishina bora wa ligi ya NBC ambapo A kuna Abu Sufian Siria Iringa na kuna Abubakar za Kazinja yeye kutoka Kagera na Samoe Ngitu kutoka Dar es Salaam. Kipengele 17 seti bora ya waamuzi ambapo kuna mwamuzi 160 ambaye ni Young African vs Simba, mwamuzi namba 100 na mwamuzi 64 ambaye alichezesha mchezo kati ya Simba na Young Africa, lakini mwamuzi alicheza mchezo namba 120 Mtibwa Sugar vs ya Yanga. Kipengele kingine ni mwamuzi msaidizi bora wa ligi ya wanawake ambapo kuna Zawadi Yusufu kutoka Dar es Salaam, Sikuzani Mrukwangwa kutoka Njombe na kutoka kuna Glory Tesha kutoka Dar es Salaam. Kipengele kingine ni mwamuzi msaidizi bora ligi kuu ya NBC ambapo kuna Frank Komba kutoka Dar es Salaam, Mohamed Mkono kutoka Tanga na Janet Balama kutoka Iringa. Kipengele cha 20 ni kocha bora ligi kuu ambapo kuna Sebastian Ngoma kutoka Simba Queen, kuna Masudi Juma kutoka Fountain Gate Prince, kuna Edna Lema kutoka Yanga Princess. Kipengele namba 21 hapa kuna kocha bora ligi kuu NBC, kuna Nasrin Nabi wa Yanga Afrika, kuna Fred Minziro yeye kutoka Geita na Juma Mgunda kutoka Coast Union. Namba 22 kuna tuzo za chipukizi bora wa ligi kuu ya wanawake, Clara Luvanga kutoka Yanga Princess, kuna Frida Gerard kutoka Foundation Gate Princess, kuna Winifrida Charles yeye kutoka Alliance Girls. Tuzo nyingine hapa itatolewa katika kipengele cha 23 ni mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya NBC. Kuna Dickson Muhiru kutoka Kagera Sugar, kuna Tepsi Evans kutoka Azam FC, kuna Richardson Ngondola kutoka Mbeya City. Namba 24 kuna tuzo ya Fair Play ligi kuu ya NBC, kuna itatangazwa ukumbini. Kuna mwamuzi bora wa ligi kuu ya wanawake Tatu Maronga kutoka Tanga, kuna Amina Kuyondo kutoka Morogoro, kuna Esther Adabeti kutoka Singida. Namba 26 kuna mwalimu, hichi kipengele cha 26 kuna mwalimu bora wa ligi kuu ya NBC, kuna Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, Ahmed Arajim kutoka Manyara, kuna Elia Sastili kutoka Dar es Salaam. Kuna golikipa bora wa shirikisho wa kombe la shirikisho la Azam, kuna Mohamed kutoka Coast, kuna Djigui Diarra kutoka Yanga na Beno Kakolanya kutoka Simba. Kipengele 28 kuna golikipa bora ligi kuu ya wanawake, kuna Gel Yohana, kuna Asha Mrisho, kuna Carolina Lufa. Pia kuna golikipa hapa golikipa ligi bora ya kuu ya NBC kuna Djigui Diarra, kuna Aishi Manula, kuna Komel Abubakari, huyu anatoka Geita. Beki bora wa msimu kuna Juma Shabani, kuna Henoki Nonga, kuna Bakari Mwamnyeto. Nafikiri wote tunajua anatoka klabu gani. Kuna kipengele cha 31 kuna kiungo bora ligi, kuna Young African Bangala, Yannick Bangala, kuna Faisal Salum, kuna Salum Abubakari, wote wanatoka Young Africa. Kwa kipengele cha kiungo bora wamekuingia wachezaji wote watatu kutoka Young Africa. Tuzo ya rais wa TFF itatangazwa ukumbini. Tuzo ya heshima itatangazwa ukumbini. Tuzo ya mchezaji gwiji The Legend Award itatangazwa ukumbini. Tuzo ya heshima Women Football itatangazwa ukumbini. Golikipa bora wa ligi kuu ya NBC itatangazwa ukumbini. Kikosi bora cha ligi kuu ya wanawake kitatangazwa ukumbini. Kikosi bora cha ligi kuu ya NBC kitatangazwa ukumbini. Mchezaji bora wa kombe la shirikisho la Azam ambaye kuna Abdul Suleiman Sopu kutoka Coast, kuna Faisal Salum kutoka Yanga Afrika, Fiston Mayele kutoka Yanga Afrika. Hii mchezaji bora wa kombe la shirikisho. Kuna mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake kuna Aisha Daftari kutoka Dijafari kutoka Simba Queen, Amina Bilali kutoka Yanga Princess, kuna Fatuma Isa Moyo kutoka Simba Queens. Kuna mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kuna Henock Inonga Banga kutoka Simba, Yannick Bangala kutoka Yanga, Fiston Mayele kutoka Yanga Africa. Mchezaji bora wa ligi ya Championship kuna Edward Songo kutoka JKT Ruvu, kuna Kenani Mwerukiwa anatoka Kitayota FC, Kitayosa FC, kuna Mohamed Haji Amini kutoka Mashujaa. Lakini pia kuna Selemani Kibuta Alliance FC, kuna Mohamed Hussein kutoka Corporate Veteran, kuna Yasini Mohamed Mgaza kutoka Mbuni FC. Kwa hiyo hiyo ndo listi nzima ya kategori zote na wachezaji wote walioingia katika tuzo na vipengele mbalimbali. Kwa sasa sisi tukutakie siku njema, tusubiri kuona nani ataibuka mshindi katika tuzo hizo. Lakini kwa kifupi tu kuna baadhi ya tuzo tayari zinafahamika. Kwa mfano bingwa wa kombe la Azam Sport ni Yanga Afrika, mshindi wa pili ambaye ni Coast tayari inajulikana. Mshindi wa tatu wa ligi kuu ya wanawake ni Yanga Afrika ambayo hiyo iko wazi kabisa. Mshindi wa pili ligi ya wanawake inajulikana kabisa Fountain Gate Princess. Kuna bingwa wa ligi ya wanawake ni Simba Queens. Kuna mshindi wa ligi ya kuu ya NBC kuna Geita FC. Mshindi wa tatu inajulikana ni namba Azam ambaye yuko namba 3. Mshindi wa ligi kuu ya NBC ya wanawake ni Simba. Mshindi wa pili ni Simba na bingwa wa ligi kuu ya NBC ni Yanga Afrika. Kwa hivyo baadhi ya vipengele viko wazi kabisa. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri tuone tuzo hizi nani ataibuka mshindi na nani ambaye atabaki kuwa nyuma na nani atachukua tuzo nyingi katika usiku huu wa leo. Kwa sasa bye bye, tukutane katika taarifa zingine. Asante. Taarifa zingine.